Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitabu cha Inyumba Mahame Tuvuye Kunyumba chenye maana ya nyumba iliyotelekezwa, turudi nyumbani, kimetumia picha ya nyumba kuwakilisha utamaduni uliotelekezwa na kusahaulika. Kitabu kimeandikwa kwa lengo la kuhifadhi mila na tamaduni za Kiafrika. Kitabu kimetumia ushairi na lugha ya picha katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Uwepo wa kitabu hiki utaleta chachu katika dhana ya uhifadhi na urithishwaji wa tamaduni kwa vizazi vijavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mitindo ya maisha inabadilika kwa kasi. Hakuna tena nyakati ambazo wazee kama bibi au babu ambao wanakaa na watoto kuwasimulia hadithi na kuwafunza tamaduni. Ombi kwa serikali, ili kutopoteza tamaduni za watu wake, vitabu kama hivi viruhusiwe kutumika mashuleni kama vitabu vya ziada. Hii itasaidia kuhamasisha uhifadhi wa tamaduni kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Dhumuni la kuweka vitabu vya utamaduni kama vitabu vya ziada shuleni ni kuleta mafanikio ya jamii ambapo watoto watafundishwa na kutambua historia za jamii zao kwa undani na kutoondoa hali ya vijana kutoona fahari kuwa sehemu ya jamii zao, ambapo vijana wengi saizi wanakataa kuonyesha asili zao husika na wanaona fahari kuwa ni kama sehemu ya utamaduni wa nchi za magharibi. Dhana ya kitabu ni kujitathmini na kisha kupata njia sahihi kwa kutumia vitu tulivyo navyo ili tuweze kujitegemea. Kwa kuanzia kutambua tamaduni za maeneo mbalimbali, tunaweza kujenga taifa lenye utamaduni imara unaotambulika kimataifa. Ndugu mgeni rasmi, kitabu cha Inyumba Mahame kimeandikwa kwa lugha ya Kipangwa. Japokuwa lengo kuu ni kuhifadhi utamaduni wa kabila husika, jitihada zimeanza kufanyika ili kupata kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili ambacho kitakuwa ni tafsiri halisi ya hiki ili kuwasaidia wale wote wanaopenda kujua masuala ya tamaduni za Kitanzania na Kiafrika ili waweze kuona kilichomo. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuchukua nafasi hii kuonyesha kipande kidogo cha yaliyomo katika kitabu hiki. Nitatumia shairi namba 49 lenye jina la Anovele, Anovele, likiwa na maana ya kuwa anipigie. Ina maana kuna mtu anamwambia mwenzie ampigie simu. Kwa ni kipande kidogo ambacho nitakitoa kwenye kitabu ambacho nitakiongea kwa lugha ya Kipangwa halafu nitakitafsiri kwa Kiswahili ili tuweze kuwasaidia wenzetu ambao watakuwa hawajaelewa. Bemswamu wilamuka yune mama vadastani ndive ngita ndikuluka ndipilonda udastani tangia akhanileha mwaha kwa kumi khupwani mchovele anovele ndenyina ndisukhilwe. Isimu ya mama vahu ndinyilikhe ndilongele ichi de salamu chahu udastani undondele ndipivalila mangikhu ya iyi chamendihele mchovelu anovele ndenyina ndimsukhilwe. Ndinyilikha mchovele ndimkhumbwikhe ndenyina ndayiwesa anovele kabula sina kukona. Ndisukhilwe tulongele penginewe khulakana mchovele anovele ndenyina ndimsukhilwe. Nda atingilwe ni khasi utanake khumchovela peisakha nyamudasi siyifaya khusumbula. Muhungila kemebasi asa akhasane khupakala mchovele anovele ndenyina ndimsukhilwe. Anenipe ndimuwene musimu ya mama vahu ave mukali ya mwene vekhidenya nikhiekhu. Numudalave mwikane ngita anyakhipulikhu mchovele anovele ndenyina ndimsukhilwe. Mchovele ndilwalile sindipatilu mukoda lakini mendiponile mendidonga na masada. Anovele twihungile sindinyilikha msaada. Mchovele anovele ndenyina ndimsukhilwe. Sindinyilikha ikhinu ndilonda tu ndimpulikhe. Twihungile twevanu tumanye pe udalikhe. Silunofu lutenganu khulongela tuwajibikhe.
Mchoveleano vele ndenye nandimsukhilwe. Inanisumbua kwa sababu ninaisoma afu nasikia kama sauti ya mama yangu ambaye aliondoka muda mrefu sana duniani. Asante. Kwa Kiswahili. Hujambo kijana wangu, mimi ni mamake Dastan. Nina uchungu wa ajabu, namtafuta mwanangu. Tokea ameniacha miaka 10 yuko pwani. Mwambie anipigie, mamake nimemkumbuka. Nimemwomba mama yako simu yake nitumie. Hizi ni salamu zako mwanangu, nitafutie. Nipo na hesabu paa, akija anaweza sinikute. Mwambie anipigie, mamake nimemkumbuka. Na kuomba umwambie nimemkumbuka mamaye, kama anaweza anipigie kabla sijalala jumla. Nimemkumbuka mwanangu japo nipate muaga. Mwambie anipigie mama yake nimemkumbuka. Kama ametingwa na kazi, acha usimsumbue. Apambanapo polini si vema kumsumbua. Naomba japo msalimie, mwambie akazane kutafuta. Mwambie anipigie mamake nimemkumbuka. Nimemwona kanenepa kwenye simu ya mama yako. Yupo kwenye gari lake na mke wake mpenzi. Kwa furaha na bashasha naona wamenawiri. Mwambie anipigie mama yake nimemkumbuka. Mwambie nimeugua sijapata japo dawa, lakini nimeshapona naendelea na kazi. Anipigie kwa salamu, sio namuomba msaada. Mwambie anipigie mama yake nimemkumbuka. Wala siombi chochote, nataka sauti nisikie. Salamu moyoni mwangu nisikie kutoka kwake. Moyo wangu una njaa, sauti yake ni chakula. Mwambie anipigie mamake nimemkumbuka. Nimebaki peke yangu, mdogo wake kaondoka. Anafanya vibarua tupate japo sukari. Nimebaki na baridi, sweta ameniahidi. Mwambie anipigie mama yake nimemkumbuka.
Kukhalekha mahame, yani inyumba chitanake khufukhilwa tubuyake tulolake inyumba chetu abasasi betu, ili wazazi watuletee baraka hata huko tunakokaa. Labda mi niseme tu, huyu Gasto mnayemwona hapa amepitia vipindi vigumu sana. Hata mimi ninavyomwona hivi, kweli Mungu ni mwema. Yaani Mungu ni mwema. Tulicheza wote, lakini mwenzangu sasa anafanya kazi hiyo na amekuwa katika mazingira magumu kutokana na wazazi wake. Tuseme tu kwamba wazazi wake walikuwa vizuri sana, walikuwa wenye uwezo sana, lakini bahati mbaya Mungu kawachukua. Katika kuwachukua alikuwa bado hajatimiza malengo yake. Na niseme kwamba huyu Gasto ni genius, ni genius kweli kweli, kwa sababu wakati anasoma, yani mitihani yake yeye hata ile ya kiwilaya alikuwa wa kwanza. Lakini pia samahani, alikuwa kidogo mtukutu, yani alikuwa na akili, si mnajua watu gifted wanakuwa watukutu sana, alikuwa mtukutu. Na hata hivyo ile katika kusoma kule hakuweza kuendelea na system ile ya sekondari kama kawaida. Mimi namfahamu. Baadaye wakati inaanza taasisi, mnakumbuka kuna muda ilianza taasisi, huyu akarudi shuleni, na aliporudi shuleni sekondari alisoma pale Ulaya, alionyesha wonders.
Naitwa Brian Charles Shaw, nimehudhuria katika uzinduzi wa kitabu hichi na nimependa, ni kitabu kizuri na kitabu kama tulivyokuwa kime introduced na mhusika. Kitabu kina mashairi 100, lakini kuna moja kati ya mashairi pale inaongelea kwamba kuna mtoto ambaye yeye ameenda kutafuta, lakini baada ya kupata mali anasahau kurudi nyumbani, amemwacha mzazi wake anateseka. Mzazi wake anaazima simu kumtafuta mtoto, kumtafuta rafiki wa mtoto wake ili aongee na mtoto wake, amwambie kwamba mama yuko nyumbani, anaomba tu japo awasiliane na yeye. Nimependa sana hiyo maudhui. Kwa pia wale wa ambao tunakwenda kutafuta tukumbuke pia kurudi nyumbani. Pia napenda ni washauri, nitoe ushauri pia kwa wote wa Tanzania sasa tuwe tujenge umuhimu wa kusoma vitabu, kwani tunakuwa tunapata maarifa mbalimbali. Kama hapa unakuwa unapata kwamba kuna umuhimu gani wa kukumbuka nyumbani, lakini pia katika kitabu hiki kuna masuala ya kiuchumi pia yameongelewa na vitu vingine vingi vya kujenga.
Kwa hiyo ni muhimu tuweke utamaduni wa kusoma vitabu ili tunapata maarifa zaidi, tujue tunaendelea vipi pia.
Kwa majina anaitwa Betha Nyigu. Nimeshiriki katika uzinduzi wa kitabu cha majina naitwa Betha Nyigu. Nashukuru leo nimeshiriki katika uzinduzi wa kitabu ambacho kinaitwa Inyumba Mahame Tuvuye Kukaye. Kwa kweli tukio limeenda vizuri na kwa ujumla kitabu kimebeba vitu vingi ambavyo ni vizuri kwa jamii yetu, kwa asili yetu kwa ujumla. Na kama Watanzania tumekuwa hatuna asili ya kusoma vitabu. Kupitia uzinduzi wa leo, kwa kweli binafsi hata kwa upande wangu nimepata chachu ya kuweza kusoma vitabu, lakini na kujua kuhusiana na asili zetu kwamba hatutakiwi kusahau nyumbani, tunatakiwa tukumbuke nyumbani. Pia nitoe wito kwa watu wote, hata sio wana Njombe tu, kwa sababu kitabu kiko kimeandikwa kwa lugha ya Kipangwa ambapo ni jamii ya Njombe, lakini kinawafaa watu wote kwa maana ya Watanzania wote. Kimebeba mada nyingi sana ambazo ni muhimu katika maisha ya kila siku. Lakini kitu kingine, kulingana na jinsi ambavyo ilivyo, ingependeza kwamba kitabu kikawafikia watu wengi zaidi, hasa huko tukirudi kwenye swala zima la kujenga tabia za watu kusoma vitabu. Mabadiliko ya tabia ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu, na kwamba kwa sababu watu hatukuwa na tabia au hatuna tabia za kusoma vitabu, ndio maana hatupendi kusoma vitabu. Kwa hiyo ili kujenga tabia za watu kupenda kusoma vitabu, kitabu hiki ni vizuri zaidi kikaanza kupelekwa kuanzia kwenye shule za awali, au hasa hasa kikaanza kwa watoto wa chini ya miaka 14 na kuendelea huku juu. Kwa watoto chini ya miaka 14 ni rahisi kumbadili tabia na kupenda zaidi kusoma vitabu.